Nitafute kinyozi nywele na kama ni mbaya wacha ikue mbaya. Oh.
Na wabunge. Kwa hivyo tunatarajia mengi katika kikao hiki, na kitakapoanza basi tutajua mbivu na mbichi leo alasiri ni mswada gani ambao umewasilishwa na mswada gani ambao utapitishwa.
Niaje bro? Unaendelea aje? Oh, nilikuwa nataka kama unaweza ninyoa.
Kwa hivyo kutoka kwangu mimi sina la ziada na kurejeshea moja kwa moja kwako studio.
Na sina pesa lakini nilikuwa nataka kama unaweza ninyoa na sina pesa.
Mimi naitwa Vincent Afande kutoka majengo ya Bunge.
Tafadhali brother tu sina do. Angalia hizi ndevu na hii nywele bana, nilikuwa nataka tu ninyoe tu. Sina do bana. Tafadhali tu brother tu bana.
Msajili wa vyama vya kisiasa sasa anasema hatua ya chama cha Jubilee kupitia kwa kamati yake kuu kuwatimua baadhi ya viongozi wake ilifanyika kwa kufuata sheria.
Sasa kwa nini huwezi bana? Ah, kwani huwezi hata nini maskini bana? Kuanga na roho ya utu bana.
Anne Nderitu anasema mkutano wa kamati hiyo
Brother fanya hivyo bana. Na si tafadhali bana.
Ati si tafadhali.
ulitishwa na kuandaliwa kwa mujibu wa katiba ya chama ambacho
Si tafadhali brother bana. Kwa kwani nitakaa na hizi ndevu hivi?
Ati hapa si tafadhali.
Ah bana brother huwezi.
kilitawala kwa miaka 2 iliyopita, Jubilee.
Ah wewe brother, wewe brother ni nini bana wewe?
Aidha, msajili huyo wa vyama ameeleza kuwa amepokea kwa uzuri pendekezo la Jubilee kutaka kujiondoa kutoka kwenye muungano wa Azimio la Umoja.
Ya? Nini bana wewe brother?
Anajiri baada ya katibu mkuu Jeremiah Kioni, naibu mwenyekiti David Murathe na mweka hazina Kagwe Gichohi.